Zakaria Wanjohi, the husband of 23-year-old M-Pesa agent Hannah Waithera, whose body was found dumped in Nakuru West, was arraigned in the same court. Police arrested Wanjohi on suspicion of involvement in his wife's death. Detectives are seeking to detain him for 21 days, pending further investigations.
When the number or the mobile number of the deceased was located, it indicated where the number of the respondent was. And at the same time, the respondent diverted the officers that he had a friend who had located for him and indicated that the number was in Kijabe going towards Nairobi.
Mimi kama Jackson guys, nimekuja tu hapa ili tuweze kuanalyze hii kesi na nyinyi muweze kuniambia my friend, mnaonaje? Huyu bwana kuna kitu anajua kuhusu kifo cha mke wake ama tu ni polisi wanajaribu kuleta story where there is no story? Wanajaribu kucome up tu na vitu tu za kumharibia huyo bwana jina, kwa sababu sasa hivi tunajua huyo Mr. Zakaria Wanjohi anafaa kuwa sasa hivi anaomboleza bibi yake. Haiwezi kuwa tena sasa hivi wakati maombolezi ya bibi yake inaendelea na yeye huku ako kwa jela. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, hizi ni update za ule msichana wa M-Pesa mwenye aliuliwa Nakuru wakati alikuwa anaenda kudeposit pesa kwa bank, akadisappear na akaenda akauliwa, alipatikana akiwa ameuliwa. Msichana kwa jina Hannah Wangare. Huyu Hannah Wangare, ladies and gentlemen, sasa hivi bwana yake ambaye sasa ni Mr. Zakaria Wanjohi sasa hivi alishikwa na akafikishwa katika Nakuru court aweze kujibu mashtaka kwa sababu yeye ameweza kukua a key suspect kwa mauaji ya mkewe. Unaona, kutokana na ile statement yenye aliweza kuandikisha na pia vilevile alipeana kwa media. Polisi, kumbuka, ndio ili waweze kupata muuaji mwenye aliua mwenye kuuliwa, wanafanyanga uchunguzi na mahali wanapata kamwanya, hapo ndio mahali wanaanzianga na investigation yao. The reason why huyu mtu ameshikwa guys ni kwa sababu wakati bibi yake alipotea, bibi yake alitoka kwa nyumba saa 8 ama kwa M-Pesa saa 8 akienda kudeposit pesa na hakurudi. Bwana yake anasema ati sijui alipiga simu akapata ni mteja, akapiga simu kazini akaambiwa ya kwamba tangu Hannah aende kudeposit pesa hajarudi. Na yeye na mama ya Hannah, kwa sababu mama ya Hannah alikuwa ametoka ushago amekuja kutembelea Hannah na bwana yake, wakaenda hadi kwa police station kwenda kuripoti. Guys, hiyo ni red flag kubwa sana. Mimi ni mtu mzima, nimetoka kwa nyumba ninaenda kazini. Wewe ni bwana, umetoka kwa nyumba unafanya kazi ya Kahaya Nakuru Town. Wewe umeenda kazini, tukutanie nyumbani jioni. Unanitafuta kwani mimi ni mtoto? Mbona hiyo siku alikuwa anampigia na siku zingine hakuwa anampigia? Kwa sababu polisi wameenda wakachukua hiyo sim card yake, wakaangalia communication yake na ya bibi yake, ladies and gentlemen, waone kama huyo mwanaume anasema ukweli, na wakapata huyu mwanaume ni muongo. Hakuna kitu kama hiyo ilifanyika, unaona, na hata apigiangi bibi yake. So inaonyesha kwamba kusema alipigia bibi yake ni kwamba alikuwa anajaribu kuficha evidence. Huyu mwanaume hiyo 250 yenye unaona alipatikana na 40,000, kuna possibility hizo pesa aliweza kuua bibi yake achukue zile pesa, kwa sababu labda alikuwa amepata mwanamke labda huko ng'ambo, mwanamke mwenye labda aliolewangwa na mzungu, anataka kuachana na mzungu akuje Kenya waanze maisha, najua kona mali. Jamaa akaona sasa huyu mwanamke kwao ni mashida, mama yake hata anakujanga kwangu nimsaidie, juananga kwa kwenda. So anaona kama huyo mwanamke ni mzigo. So I think akaonelea kwa sababu aliniambia anaenda kupeleka pesa kwa M-Pesa, so akaona mpangie njama waende wamkidnap, aende amuue, alafu hizi pesa zenye atatoka nazo kwa huyo mwanamke aanzie maisha. Kuna possibility guys, kuna possibility. And this is the reason why tunasemanga guys, kila mtu kwa hii kesi my friend ni mshukiwa, kuanzia kwa mdosi wake, kuanzia kwa mapolisi ni washukiwa, unaona.
Kwa sababu let me tell you guys, before huyu jamaa alisema walipoenda kuripoti hii kesi, ladies and gentlemen, kukakaa kidogo, polisi walikuja kwa nyumba yao wakawapiga, wakaiba mpaka keki ya mtoto. Kumbuka huyo Hana alikuwa amezanga na huyu mwanaume mtoto mmoja. Wakawapiga, wakawasaksua. Ile 40,000 ilikuwa kwa hiyo nyumba yenye alikuwa ametoka nayo pesa ya kazi, wakabeba. Kuna mwanamke hapo hivyo pia alitoa bunduki, alikuwa anataka hata kuwachapa nayo risasi akiwa threatened. Na polisi wanasema hawakufanya kitu kama hiyo. So kama huyu mwanaume aliamua kusema maneno kama yale, ni kumaanisha kuna kitu alikuwa anajaribu kuficha. Ni heri mtu aongee ukweli kuliko mtu adanganye, unaona? Lakini hiyo uongo yenye alitoa pale kwa media, ladies and gentlemen, hiyo uongo inaonyesha kwamba huyu mwanaume anajua chenye kilifanyikia bibi yake. Guys, bibi ya huyu jamaa alitoweka on Wednesday tarehe 21 akipeleka pesa kwa bank. So wakati alitoweka, imagine kutoka Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, alikuja kupatikana on Monday tarehe 26. Sijui kama unanipata. Polisi waliweza kumpata on Monday tarehe 26 kwa shamba moja pale hivyo Nakuru. Unaona? Mahali ambapo walimchukua kwa hiyo farm akiwa ametupwa kwa ile mzinga ya kulishia ng'ombe na wakatupa nyasi. Sasa alikuwa naoza, na kwa sababu hiyo sehemu ya kulishia ng'ombe ni mahali ambapo palikuwa panalishiwangwa ng'ombe kitambo, ni kama ng'ombe ziliuzwa, sasa hakunanga ng'ombe. Lakini sasa kwa hiyo boma kulikuanga na wakaazi wenye wanachunga hiyo area. Sasa kuna harufu mbaya ya kitu imeoza, ilikuwa inanuka inzi nini nini, wakataka wakashindwa, kwani kuna kitu imeozea kwa hii compound. Ndio wakaamua kupiga search kwa hiyo boma, wakaenda paka kwa ile sehemu ya kulishia ng'ombe, ndio wakapata Hana anaoza. Ndio wakaenda kwa police station wakaripoti police station, nao polisi wakakuja moja kwa moja, wakakuja hadi kwa hiyo boma na wakabeba huyo msichana wakampeleka mochari. Na kutokana na ile statement pia familia ilikuwa imeandikisha kwa hiyo police station ya Nakuru. So wakabidi sasa wapigie hiyo familia ikuje ione kuna mwili wameipata, wa confirm kama ni mwili yao. Walipoenda wakakuta ni Hana. Sijui kama unanipata. So you can imagine mwili ilipatikana on Monday 26. So tukalala Tuesday, on Wednesday ndio sasa familia ilikuwa inapigiwa na polisi on Wednesday tarehe 28 ndio walikuwa wanapigiwa na polisi. Na kutoka wakati huo, ladies and gentlemen, familia imekuwa ikitaka justice. Ni jukumu la serikali ama serikali kuprovide justice kwa huyo msichana mwenye aliuliwa. Kwa sababu huyo msichana inasemekana alikuwa mrembo, huyo msichana alikuwa pia na makalio mazuri, huyo ni mwanamke alikuwa hata hajatumika sana. Unaona, alikuwa hajatumika sana. Ni mwanamke mwenye bado alikuwa bado anajaribu kugrow. Lakini bwana yake, my friend, ameweza kuonyesha ya kwamba anajua wenye waliua huyo msichana, na polisi wanaendelea kufanya investigation kwa simu ya bwana, kwa sababu my friend, kila kitu chenye wanapata kwa simu ya bwana ni red flag, my friend, ni red flag. Ni red flag. Kwa sababu polisi baada ya kuchunguza simu ya bibi ya huyo jamaa, waliona mara ya mwisho hiyo simu ilionekana Kabete. So you can imagine wenye walikidnap msichana walimkidnap Nakuru. Na ilikuwaje simu ilizimiwa ama mwisho kuonekana ama ilikuwa ni Kabete? Unanielewa? Sasa wauaji walitokaje tena Nakuru wakaenda hadi Kabete? So ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Mimi kama Jackson guys nimekuja tu hapa ili tuweze kuanalyze hii kesi na nyinyi muweze kuniambia my friend, mnaonaje? Huyu bwana kuna kitu anajua kuhusu kifo cha mke wake ama tu ni polisi wanajaribu kuleta story where there is no story? Wanajaribu kucome up tu na vitu tu za kumharibia huyo bwana jina. Kwa sababu sasa hivi tunajua huyo Mr. Zakaria Wanjohi anafaa kuwa sasa hivi anaomboleza bibi yake. Haiwezi kuwa tena sasa hivi wakati maombolezi ya bibi yake inaendelea na yeye huku ako kwa jela. What if ni innocent? What if ni innocent? Kwa sababu kwa hii kesi my friend, kuna watu wengi sana wenye wanashukiwa. Ukiangalia mdosi wake definitely hawezi akaua huyo msichana sababu ya pesa zake. Haiwezekani. Haiwezekani guys. Najaribu kuangalia kwa njia nyingi sioni.
Lakini ukiangalia unaona kama bibi ya huyo mdosi wake alikuwa anamshuku kwamba analalanga na bwana yake, kuna possibility labda alishuku bibi yake ama bwana yake analalanga na mfanyakazi. Kwa sababu wacha nikuambie, hizi M-Pesa zenye unaendanga kutuma pesa unakutanga wasichana wameandikwa pale warembo, wasichana warembo my friend, wasichana wamevaa to mini skirt, wasichana wamevaa long tight, wasichana wamevalia to push ups, ladies and gentlemen, wasichana wamejipaka ile kitu unapakanga huku, msichana na meta meta lips, hata unatamani hata kumnyonya. So you can imagine kama bwana ama mwenye hiyo M-Pesa kama ni mtu wa macho, unataka kuniambia ataanza kulala na huyo msichana? Na kama labda bibi ya huyo mdosi wa M-Pesa alipatanga labda message yenye na ambayo ilikuwa suspicious kwa simu ya bwana yake, na akawa na grudge ya kwamba ataua huyo mwanamke, ama labda alienda akamuapproach mara ya kwanza akamwambia wachana na bwana yangu na usipofanya hivyo nitakuua, na akakosa kusikia, na ndio maana labda aliamua kumuua. Who knows? Ni jukumu la serikali kuweza kuchunguza na kujua ni nini haswa kiliweza kuua msichana wetu kwa jina Hannah Wangari. Mama ya Hannah Wangari alikuwa anategemea huyu Wangari sana. Huyu mama ni kama hana chochote, ni kama Wangari ndio alikuwa ni breadwinner hata kwa familia yao. Na labda huenda ikawa pia bwana ya Hannah pia na yeye labda hakukuwa anafurahishwa venye bibi yake asupport kwa nyumba, chochote chenye anapata yeye anatuma tu nyumbani. Na labda pia wakati mama ya Hannah alipoona Hannah amekaa sana bila kutuma pesa na labda simu apigi, akaamua akuje mjini, akuje kujua ni nini mbaya. Sasa naye bwana naye akajua, oh, so hata sasa hivi imeonekana mpaka familia yako wanakufuatafuata ndio ili wasaidie. So wakaamua kumuua. Sisi pia hatujui. Hizi ni assumption tu zenye na ambazo sisi tunajaribu tu kuona ni nini kinaweza kuwa kilisababisha kifo cha huyo msichana, kwa sababu wenye walimuua guys ni watu na ambao walikuwa wamempangia vizuri, walikuwa wamepanga njama mpaka wakaenda wakamuua. So ladies and gentlemen, it is very painful, it is very painful to the family. Na sisi kama wambea pia vile vile wanahabari wenye ambao tumekuwa tukiwachunguzia hizi story, ladies and gentlemen. Hii ni kisanga iliweza kufanyika kwa koti ya Nakuru jana. Jana ndio siku yenye huyu mwanaume Zakaria alikuwa amefikishwa kwa koti aweze kujibu mashtaka na aweze kuexplain ni kwa nini aliripoti kifo ama kupotea kwa bibi yake before 24 hours. Kama bibi yake alikuwa amepotea, angengoja bibi yake mpaka kesho asubuhi, kama hajamuona na bado ako mteja, ndio angeripoti. Mtu hawezi akatoka saa 8 aende apotee, na wewe saa 1 ama saa 12 uko kwa police station unaripoti mtu mwenye amepotea. Aje, aje, ladies and gentlemen, aje? Ni watu wangapi mtu anaripoti wangu after miezi bwana? Watu huku nje, acha nikwambie, hata kuna wazazi hata watoto wao walitokanga nyumbani huko ushago wakakuja Nairobi kutafuta. Mwaka mzima hata hawajaipiga simu nyumbani na watafutwangwi, na watafutwangwi. Na huyu ni mwanamke mzima mwenye na ambaye huyu bwana yake, kwani huyu bwana unataka kuniambia alikuwa anafanya nini kwa nini kwa nyumba saa 12? Alikuwa anafanya nini kwa nyumba saa 12? Ndio sasa bibi yake a come to a conclusion ya kwamba bibi yake amepotea. Alafu baada ya kuripoti ikakuwa ni hivyo, ni ukweli amepotea. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Mimi ninawaachia hiyo kesi muweze kuanalyze na muniambie hapo kwa comment section. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kuwa kwa YouTube channel yangu, na kuomba uweze kukuwa mtu wa kusubscribe na kulike hii video na pia kucomment, unaona? Ndio mara nyingi ninapoleta maumbea kama hizi guys, tunaweza tu pia kuchambua na nyinyi na kuanalyze, au vipi guys? So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.